Nimesikia unaumwa nikaona sio mbaya nipite hospitalini kujulia hali.
Hivi Zuhura, acha ushaniona.
Na wamekufunga funga vibaya jamani, kama mna ugomvi. Kwani umepata ajali gani? Nasikia umedundwa na mwanamke ulimletea kinyolilo.
Na mimi nasikia hivyo hivyo, naomba utoke. Tangu nifumbue jicho sijamuona hata dokta nikajua hali yangu ikoje. Wewe ndo wa kwanza. Sasa wewe wakala wa shetani unayewasajilia wanaume magonjwa kwa alama ya ukahaba wako, endelea, nitakuuzia laini ukawasajilie mtaani kwenu.
He, jamani kwani ugomvi? Basi sawa, nimelizika kuona BFF wangu wa zamani, ila punguza mdomo, tumechoka kuzika, tuna mambo mengi ya kufanya, misiba yatupotezea muda. Hey, mimi mpaka sasa hivi nakuonea huruma jamani na hayo maumivu afu nakaa peke yako. Haya jamani, mimi naondoka. Vipi nikuitie dokta na maumivu?
Unanijua vizuri, ila ukasahau nimefungwa fungwa, ila mdomo upo nje. Sasa si umekuja kuniona, acha nikupe asante BFF wangu. Hivi unajua maana ya BFF? Mwanamke mwili unakuchemka kwa kuzunguluka kwa waganga kutafuta mvuto. Hiyo BFF ni bipu fire fast tawaje wa kuzime huo uchawi kwa kuloga wanaume wa watu, eti dawa ya mvuto. Umvute nani na hiyo shepu kama kifuu cha nazi? Umvutie nani umbo lao kama kiroba cha simenti? Tena ukome. Eti nimechoka kuzika, mambo mengi sijui mambo mengi gani ulionayo? Mwali Kigego mwenye nyota ya ungo, unawaza kupata tu wanaume wakiwa hawajielewi. Unajua kabisa usipoenda kwa waganga hakuna ukutamani hata mmoja. Kiuno kimeangalia magharibi, kishundu hakipo mpaka ukae, hipsi alipo mpaka ulale, mwili umepinda. Ulikuwa unaenda kumuita dokta, kamuita aje akunyoshe mwili.
Mgonjwa kumbe kashaamka vipi? Unaendeleaje?
Niko vizuri, ila ikitokea nimekufa ghafla, ni huyo ndumila kuwili anakonda kimakonde, anameza tu wanaume, hana pa kuwatema. Pumzi yake ni zaidi ya korona. Wewe ndio unafanya wa makonde wenzako onekane vipwampwa. Dokta kampiga kisilei, muangalie ndani ana nini. Unaweza kukuta hapa si tumekaa tunamuona nje tu, kumbe ndani kajaza mawe. Moyo haudundi kama binadamu wengine. Leo kashaacha rehani kwa waganga.
Brother, jionee huruma, hujapona vizuri. Unasumbua wateja wa kelele zako. Wewe mwenyewe hapo ulipo hujapona vizuri. Hebu kuwe na heshima basi kwenye ofisi za watu.
We naye dokta umeingia tu nikasikia harufu ya Keivanti na kama ulikuja na hangover hospitalini ukanifanyia operation ukanichana chana, maana sijapigwa mimi kiasi hichi. Umenifunga funga kabla nimeenda kubaka mzinga wa nyuki. Nitarudi kwa ajili yako na ole wako nichelewe kupona mavidonda yako. Sijui umenishona bila ganzi. Kichwa kimekuwa kizito kama navutia bangi bila vivuli.
Dada, mwache mgonjwa peke yake, kichwani hayupo sawa.
Kwa nini wameondoka bila kuniongelesha? Waliona mimi chizi eti? Sasa ngoja nikachambe wagonjwa, hasira zote nahamishia hospitalini. Mimi sio kupigwa hivi na muuza ubuyu. Acha nikaanze kwenye wodi ya wenye pressure. Nizimishe hata wawili kwa matusi.